Katika kuadhimisha miaka 100 ya Uturuki, shirika la uratibu na maendeleo la Uturuki maarufu kama TIKA likishirikiana na Samatta Foundation pamoja na Safe Haven imefanya uzinduzi wa uboreshaji wa uwanja wa michezo uliopo Msimbazi jijini Dar es Salaam katika shule ya msingi Msimbazi Mseto, ambapo wameweka jiwe la msingi katika uzinduzi huo. Na akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa Safe Haven ameelezea namna ambavyo wameshirikiana na Samatta Foundation katika mradi huo.
Mkurugenzi, kwanza nianze kwa kukupa pongezi kwa hili jambo kubwa hasa uliolifanya hususan kwa watoto wa shule. Pengine nini hasa uliwaza kufanya hiki ambacho kimefanyika siku ya leo?
Idea hii ilikuja kwa sababu tu, kama shirika tuna support timu inaitwa Bongo FC. Bongo FC tulianzisha kwa sababu tuna watoto wa mitaani wa kiume, tulikuwa tunatoa elimu ya afya ya uzazi, wakatuomba pia tuanzishe kama football team kuwahamasisha tupate watu wengi. So idea hii ilikuja mainly kwa sababu kupata uwanja wa watoto wetu kuweza kufanya mazoezi. So tuka scout kila pahali, tukakuja tukapata uwanja wa Msimbazi uko wazi na ulikuwa unahitaji tu marekebisho. Ndio idea ikatokea hapo, ndio tukaanza kupatana na Samatta anayetoa mentorship kwa vijana wetu wa Bongo FC.
Sababu za kuungana na Samatta katika hili swala ni ipi hasa? Kwa sababu vipo vituo vingi sana, lakini kwa nini Samatta?
Kwanza kwa sababu yeye ni mmoja wa icon mkubwa sana wa football hapa Tanzania, na kazi zake nyingi pia ni mambo ya maendeleo ya jamii, na anapenda sana kukuza vipaji, hata ukiongea naye na kama ulivyomsikia kwenye voice note aliyotutumia. So ndio maana tukamshirikisha, na yeye alipenda sana idea ya kuunganisha vijana kuweza kucheza mpira na kukarabati viwanja. Hii idea project kwanza ilikuwa iende uwanjani aliochezea Samatta, lakini ikashindikana kwa sababu ya issue ndogo ndogo, ndio maana tukakuja Ilala.
Pengine kwa miaka 100 katika ushirikiano wako na Waturuki, nini hasa unajivunia kama mkurugenzi wa Safe Haven?
Nashukuru sana support yao kubwa kwenye miradi yetu tunayofanya. Wamekuwa mmoja wa partners wakubwa sana kwa shirika langu kusaidia. Tuna pia kuna kampeni mpya inayokuja ya kuelimisha jamii elimika, kuelimisha jamii yote kwa ujumla kuhusu umuhimu ya afya ya uzazi kwa watoto sio tu wa kike bali hata watoto wa kiume.
Na mradi huu pengine utachukua muda gani mpaka kukamilika so far?
Mradi huu wa mchezo tunategemea uwanja utamaliza kukarabatiwa by January ili tuanze kuuzindua. January au February utamalizika. Miradi mingine itakuwa ni endelevu. Pia kuna mradi kama mngesikia tunataka kuratibu kwenye watoto wenye usoni ili waweze kupata mazingira comfortable. So miradi ni ya endelevu. Shirika la TIKA wanatafutaga partners wenye mradi wa uendelevu, sio mradi tu wa miaka 2 unaacha. Tunategemea miradi itakuwa miendelevu.
Na pengine katika miradi yenu nyie kama Safe Haven mnajishughulisha tu na michezo au na miradi hususan katika jamii kwa ujumla?
Hapana, sio michezo tu. Shirika letu lilianzishwa na madaktari. Tunajikinga sana kwenye mambo ya afya, afya ya uzazi, mental health. Mainly ni mambo ya afya na pia michezo.
Neno lako la mwisho kwa shukrani za dhati kabisa kwa TIKA, lipi la kuambia?
Nataka kuwashukuru sana sana sana, maana hii project ilikuwa ya mbio ya kukimbizana, lakini wameendelea kutushika mkono na wamehakikisha tumekamilisha hili.
Nikutakie shukrani sana.
Asante sana.
Ndugu yangu, nianze kwa pongezi kwa hatua kubwa ambayo Sama Foundation mmekuwa mkipiga siku hadi siku. Pengine nini hasa mnajivunia so far?
Kikubwa tunajivunia kuwa wadau wakubwa wa maendeleo, kujaribu kuwasukuma watu wenye hali ya chini kuwaleta juu. Hii ndio lengo letu, kama mwenyewe anavyosema haina kufeli. Kwa hiyo yule mtu anayojaribu kuonekana kama anafeli, sisi kazi yetu kumuinua na kwenda naye sambamba.
Pengine sababu kubwa hasa zilizowafanya Safe Haven kuungana na Sama Foundation kwenye tukio kama hili ni nini hasa ambacho wamevutia kutoka kwenu?
Kwanza tunashabiana katika kazi tunazofanya. Safe Haven wanahusika sana na afya ya uzazi, na sisi Samatta Foundation tunahusika sana na watu wenye ulemavu ukichanganisha na watu wenye ualbino. Kwa hiyo tunaendana. Huwezi ukawa una afya nzuri bila kuwa na mambo ambayo yatahitajika hiyo afya ijengwe, ikihususan katika swala la michezo. Kwa hiyo tunaenda sambamba na Safe Haven katika mazingira hayo.
Pengine kwa upande wa Ali Samatta, kwa bahati mbaya sikupata nafasi ya kusikia voice note, maneno gani hasa ambayo aligusia kwa mradi mzima ambao nyinyi mmeandaa kuwasaidia shule ya Mseto?
Mbwana alishukuru kwa sababu Hili lengo alikuwa nalo kitambo miaka 3 iliyopita, na tumejaribu kutafuta viwanja hususan kule alipotokea, lakini tulikosa kutokana na viwanja vina kazi zingine. Kwa hiyo tumepata hapa, yeye mwenyewe akafurahi. Na hata hiyo voice note alirekodi katika kutoka tu katika game yake ya jana ya Europa Conference League. Kwa hiyo akarekodi kwa furaha aliyokuwa nayo kwamba hili jambo linaenda kufanikiwa. Kwa hiyo aliwashukuru tu wadau, aliwashukuru shirika la TIKA kwa kuungana na Safe Haven Foundation na Samatta Foundation kwa kulifanikisha hili jambo la kujenga uwanja, na sasa tunaenda kupata uwanja wenye standard zote, watoto wetu ambao watacheza nao kujiandaa kuwa kama yeye.
Pengine leo mmeanza na shule ya Mseto. Nini kama Samatta Foundation tuyatarajie kutoka kwenu siku za mbeleni, miezi ya mbeleni?
Likimalizika hili tunaendelea tulipoishia.
Ndio.
Kwa hiyo kama Mbagala kule kule tutapata eneo tena tutarudi, au sehemu nyingine yoyote.
Na nimesikia kwamba mlikuwa mnatamani sana kugusia moja ya viwanja ambavyo Samatta yeye alikuwa anacheza enzi zake za utotoni.
Ndo ndoto yetu kubwa, na iko ndo tulichokikosa, kina kazi nyingine.
Ndio.
Lakini hata kesho tukiambiwa turudi tutarudi, kwa sababu ndo Samatta ameanzia pale.
Neno lako la mwisho kwa makampuni yote ambayo pengine yangependa sana kushirikiana na Sama Foundation hususan kwenye matukio muhimu kama haya, kwenye miradi tofauti tofauti, watoto, jamii, shule, michezo na kadhalika.
Kwanza napenda kuwashukuru sana makampuni ambayo yanatushika mkono kila siku, Binsrumu, Asas na makampuni mengine.
Ndio.
Tunawaambia tuasisite tuje kushirikiana na Samatta Foundation kuhakikisha maendeleo ya nchi yetu yanakwenda mbele.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.